Turejee nyumbani, lakini maeneo ya Sudan Kusini, ingawaje wanafanya mazoezi hapa Kenya, na ni kwamba mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 200 na 400 nchini Sudan Kusini, Semi Thiel, na ndoto kubwa ya kutimiza maishani mwake na hata siku moja kufuata nyayo za mfalme wa marathon ulimwenguni Eliud Kipchoge. Thiel ndiye anatupambia makala yetu ya kila Alhamisi ya Jungu Kuu la Spoti. Katika klabu ya riadha ya Ndura iliyoko na makao yake mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, na kutana na Semi Thiel, raia wa Sudan Kusini, akiwa mazoezini. Thiel ni mzaliwa wa taifa changa ulimwenguni Sudan Kusini, yapata Februari tarehe 2 mwaka 2003.
I was born in Aweil Town State in South Sudan, where we are a family of 5 parents at home. So I'm the last born.
Nyota huyu mwenye umri wa miaka 20 alianzia taaluma yake ya riadha katika shule ya msingi.
The school is another way also to create an opportunity to other people. It has Yeah, primary.
Primary?
It has created my opportunity up to date. I am now. I'm a good person. People are seeing me. I'm performing well. I'm doing something good. I might take lead of good an example to my country.
Thiel amekuwa akitamani sana kuwa kama mfalme wa marathon ulimwenguni, Mkenya Eliud Kipchoge.
I used to see Kipchoge last time back beating people. I used to tell myself one day I want to be like this man and this man, till God has made it. Now I became to where they are
Tayari nyota yake imeanza kung'aa na yeye ndiye anashikilia rekodi ya Sudani Kusini ya mbio za mita 200 ya sekunde 20.78 na ya mita 400 ya sekunde 47.16. Semi Thiel anadhamiria kuweka rekodi ya dunia ya mita 200 na 400 na anafanya juhudi ili ajikatie tiketi ya mashindano ya dunia ya Budapest, Hungary, ambayo yatafanyika kati ya Agosti 19 na 27 mwaka huu na Olimpiki ya Paris ya mwaka ujao.
And all Africa game. That's my preparation. I'm ready. Like those whom I'm training with them, they are good. They are good athlete coaches up to us, looking us, taking care of us in nice way. Yeah, I'm ready to do anything it takes.
So why do you run 200 and 400?
Yeah, that one I was running 100, but I shifted to 200 because people were telling me you are good in this race, you are good in this race. Up to now, people are telling me you go to 800, but I'm still new. I will be upgrading my races slowly, not rushing. I will not get anything out of it.
Awali ya yote, kuyanoa makali yake nchini Kenya kumemsaidia sana kupiga hatua, kinyume na angekuwa nyumbani kwao Sudani Kusini, mahali ambapo changamoto ni tele.
It has changed my life. I've come to from where I was, not even to be considered. Now I'm good. I'm now in shining where I am, but I'm ready to do anything now. Athletics is very good to me.
Sasa nimesha.